Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi, na leo katika afya ya uzazi naongea na wewe baba kijana wa kiume ambaye una changamoto za kumpatia mwenzi wako ujauzito. Mnashiriki tendo lakini mama hapati mimba. Shida iko wapi? Mama anajipima, anajiona yuko sawa. Na bahati mbaya sisi wanaume swala zima la kupima huwa hatupendi kabisa kusikia kitu hiko. Kwa mwisho wa siku unajiaminisha tu tatizo lipo kwa mwanamke, lakini mwanamke anapima anaonekana yuko sawa. Lakini leo tuziangalie tatizo la low sperm count, kuwa na kiwango kidogo hafifu cha mbegu za kiume. Kwa kawaida kiwanda chetu kinazalisha mamilioni ya mbegu za kiume kila sekunde, kila dakika. There is millions of sperm that are produced. Zipo nyingi sana zinazalishwa, na wakati wa tendo lile zinamwagwa mbegu zaidi ya milioni 15, na mbegu hizo moja au mbili ndio zinazoenda kurutubisha yai, na hapo mimba inapatikana. Lakini kuna watu hawazalishi kiwango stahiki cha mbegu hizi za kiume, na ndio hili tatizo tunaliita low sperm count, au kitaalamu tunaita oligozoospermia. Tutasema una tatizo hili endapo utazalisha mbegu chini ya milioni 15 katika lile tendo moja. Yaani unapotoa zile mbegu mara moja, tukizipima tukizikuta ziko chini ya milioni 15, tunasema wewe una low sperm count. Dalili kubwa ya tatizo hili ni mbili. Dalili ya kwanza, mimba inakuwa haipatikani. Hii ni dalili kubwa sana, mimba haipatikani. Dalili ya pili, kutotoa mbegu kabisa au kuchelewa sana. Yaani kuna mtu anaposhiriki tendo na mwenzi wake performance iko vizuri, lakini zile mbegu hazitoki. Na ulaa wa tendo lile ushiriki ifike hatua mwenzi wako afike, na wewe pia utoe zile mbegu ufike, ndipo tunasema mmefurahia tendo hili. Sasa inapotokea zile mbegu hazitoki kabisa, limepita nusu saa mbegu hamna, lisaa lizima mbegu hamna. Sasa mwenzi wako amechoka hadi anaona kero, hakuna kitu. Wewe mbegu hazitoki. Kwa nini hazitoki? Kwa sababu una kiwango cha hafifu cha mbegu za kiume, na kwa kiwango hiko hauwezi kumpatisha mimba mwanamke kwa njia ya kawaida ya tendo la ndoa. Kwa hiyo hizi ni dalili kubwa. Lakini nini sababu ya kuzalisha kiwango kidogo sana cha mbegu za kiume? Sababu ziko nyingi, nitazitaja hapa haraka haraka, kuwa makini zaidi. Sababu ya kwanza ni kuvurugika kwa homoni, hormonal imbalance. Kuna kiwango cha homoni ambacho kinahusika katika uzalishaji wa mbegu za kiume. Kiwango hiki kinapokuwa chini ya kiwango, hilo ni tatizo. Sababu ya pili ni matatizo ya kiuumbaji, genetic problem. Na moja ya tatizo kubwa ni lile tunaloliita Klinefelter's syndrome. Klinefelter's syndrome hii ni hali ambayo mtoto wa kiume anakuwa na sifa nyingi za kike. Klinefelter's syndrome ni mwanamume kwa kumwangalia, kwa sababu ana umbile, ana ile umbile la kiume na kiungo cha uzazi cha kiume anacho, lakini tabia nyingi za kike. Na huyu inasababishwa na kuwa na kiwango kikubwa cha homoni za kike kuliko zile homoni za kiume. Kwa maana hiyo, huyu uzalishaji wa mbegu utakuwa haupo au mdogo sana. Klinefelter's, matoru, beautiful, wazuri sana ni sifa yao.
Wana tabia za kike, yani utembeaji wake kama mwanamke, namna anavyoongea, anavyoact mwanamke, lakini ana kiungo cha kiume. Wapo sana. Hili ni tatizo la kiumbaji, wala usimlaumu mwanao wala nini. Hii huwa inatokea tu katika familia yoyote. Lakini sababu ya tatu ni kuwa na tatizo I mean kufanyiwa upasuaji unaohusu viungo hivyo. Kama umewahi kufanyiwa upasuaji wa busha au hernia, wakati mwingine kama umakini hautakuwepo, basi unaweza ukapelekea kupata changamoto hii. Lakini ukaa katika mazingira ambayo korodani zako zinapata joto kubwa isivyo kawaida, au kuvaa mavazi yenye joto kali kusiko kawaida, ni sababu ya tatizo hili. Na ndio maana nchi kaangalie zile nchi za Kiarabu ambazo zina joto kali, mavazi yao huwa yanakuwaje? Mtu ndani tu anavaa kaptula kepesi na kanzu yake, siku inaisha hivyo. Usiwaone wajinga, wana akili, na ndio maana wanazaliana sana sana sana. Angalia nchi ambazo wanavaa mavazi ya kanzu yani wanaruhusu hewa ya kutosha ipite mule, wanazaliana sana. Kwa sababu gani? Kinatengenezekwa kiwango kingi cha mbegu za kiume ambazo ni quality, zina ubora. Wakati mwingine unaweza ukazalisha mbegu za kiume lakini hazina ubora. Quality of sperm, it matter a lot when it comes to the issue of making a woman pregnant. Ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo sababu ya tatu ni hiyo, yawezekana unapendelea mavazi yenye joto kali sana, na hiyo ni hatari. Sababu nyingine shughuli mbalimbali za kimaisha. Kama unafanya shughuli katika viwanda ambavyo vina mionzi, unafanya shughuli katika viwanda vya kemikali, hasa kemikali zile za rangi. Tunaofanya kazi katika viwanda vya kutengeneza rangi, kibiolojia, kiafya, tunasema kemikali ambazo zinatumika kutengeneza rangi zina athari kubwa katika uzalishaji wa mbegu za kiume. Kama ukibisha, usibishe tu hivi hivi, nenda kasome. Huwa mimi sitakagi mtu aje kusema bwana mimi nimefanya kazi kiwandani miaka 20 na sina athari yoyote. Nenda kasome. Alafu kisha soma ndio unitafute hapa uniambie kwamba bwana mimi nabisha hili kwa sababu from my reference nimesoma kitu hiki hiki hiki, ninauelewa na nimepima hiki hiki, kemikali ziko sawa. Lakini tuliosoma tunafahamu kemikali hizo ni hatari. Hii haimaanishi kwamba usifanye kazi maeneo hayo, hapana. Fanya, lakini uwe na protective wearing clothes, uwe na nguo za kujikinga na uwe makini pia kemikali hizi zisiingie katika mfumo wako wa damu. Na imani nimeeleweka vizuri sana. Lakini sababu nyingine kuwa mzito kupita kiasi, overweight, bonge sana kiasi kwamba mbegu kule chini hazizalishwi vizuri. Nini cha kufanya? Nenda gym, kapige zoezi, weka mwili wako fit, utaweza kupata kiwango kizuri cha mbegu hizi ambazo zina ubora zaidi. Lakini matumizi makubwa ya pombe, sigara na madawa mengine ya kulevya ni moja ya sababu kubwa ya kuzalisha kiwango kidogo sana cha mbegu za kiume. Ukilibisha hilo, nenda kafanya tafiti wewe mwenyewe, ije kaangalie waliolewa, I mean waliobobea na walioathirika na madawa ya kulevya wana watoto wangapi. Vitu vingine sio vya kubisha tu, toka wewe mwenyewe nenda kafanya tafiti. Kakamate wale walevi kabisa, walevi. Unajua kuna kunywa, kuna kulewa, alafu kuna ulevi. Yani tukisema mtu yule ni mlevi wa pombe, yani unalewa unafikia hatua hadi unaisahau njia ya kwenda nyumbani. Tunamzungumzia huyo, nenda kampime.
Ni changamoto. Kwa hiyo ulevi, sigara ni miongoni mwa sababu zinazopelekea upunguze kiwango cha mbegu za kiume. Lakini kuna magonjwa pia yakikuathiri yanapelekea changamoto hii, ikiwemo gonolea na tezi dume. Tezi dume, gonolea ni matatizo ambayo ukiyapata yanapelekea uzalishe kiwango cha chini sana cha mbegu za kiume. Kwa hiyo hizi ndiyo sababu. Nini tiba? Tatizo hili linatibika vizuri tu, hasa kwa kuzingatia diet nzuri, kuzingatia mazoezi na tiba asili mbalimbali ambazo hizo tutakuja kuelekezana kupitia darasa letu binafsi la WhatsApp. Chukua namba nitafute, tutahojiana vizuri kujua hali yako, condition yako, athari ambazo umezipata hadi sasa, na mwisho wa siku utaelekezwa formula ya vyakula tiba vya kutumia ili mradi uweze kukaa sawa na wewe uweze kuzalisha mwanamke ukaitwa baba. Asanteni na niwatakie siku njema, lakini angalizo ya kwamba darasa la afya ya uzazi kupitia WhatsApp kuna ada ya kulipia shilingi 15,000. Maana sisi wanaume huwaga ni mabahili sana, hasa katika vitu ambavyo vinahusu afya zetu, lakini hali ikiwa mbaya ndio sisi tunaenda kupigika kutoa hela kubwa, milioni 15, milioni ngapi, laki ngapi, kwa ajili ya kutengeneza tena afya zetu. Kwa hiyo ukija WhatsApp fahamu kuna malipo 15,000. Kama hutaki wewe usije tu, endelea kubaki ulivyo au kutafuta tiba sehemu ambazo unazifahamu. Ni vema kuelezana ukweli mapema ili tusije tukapotezeana muda, tukawafanya wale ambao wana uhitaji wakakosa kupata huduma kwa wakati. Asanteni na niwatakie siku njema.